Imefahamika? Kadhalika hivyo hivyo, anna qabra almayit, kwa kaburi la maiti, fil baiti, katika nyumba, la yu'manu alayhi min an-nabshi, haliaminiki kaburi hilo kutokana na nini? An-nabsh ni ile unaita Kiswahili yani kufukua, lakini hapa tunaweza kusema nini? Kujititia vile au kuchimbuka. Haliaminiki kaburi likachimbuka au likajititia likajifunikiza ndani likaingia ndani, au usuli najasat, au kuingia najis, zinafika najis zinatoka zinaingia najis katika nyumba, wa nahwi dhalika, na mfano mambo kama hayo, min almafasid, katika mambo ambayo ni mambo mabaya. Na hasa hasa vijana wanaogopa makaburi. Ukiona kaburi, nani ataingia katika nyumba hii? Nyumba ile kaburi ataingia kweli mtu? Sehemu tu kama kuna makaburi mtu hapiti. Yani Kiswahili wako hivyo. Ah, mimi usiku upite pale, mimi sipiti na pitoko. Kuna nani? Ah, kuna kaburi. Hando nilifanya nini kaburi? Shona sasa vipi katika nyumba ikiwa kuna kaburi? Kadhalika vile vile anna dafna fil buyut, hakika kuzikana katika nyumba, sunnatun khassatan bil anbiya, ni sunna maalumu mwenendo wa manabii. Qala Ibn Hajar al-Asqalani ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani Abu al-Fadl ash-Shafi'i katika kitabu chake Fathul Bari, ambapo akisherehesha sharh ya nini Sahih al-Bukhari, anasema hapa kwa akisherehesha ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema inna Allaha la yaqbidu nabiyyan illa wajada fihi makanan au mawdi' yudfanu fihi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume alayhi salatu wasallam anasema hakika ya nabii, hakika ya Allah hamfishi mtume yoyote isipokuwa tayari ameshamchagulia sehemu ambayo atazikwa hapo. Bali imekuja hadithi nyingine, baadhi ya wanachuoni wanaidhofisha, nasema nahnu ma'ashara al-anbiya, sisi kongamano la manabii, nudfanu haithu mutna, yani tunazikwa pale ambapo tunafariki. Sawa? Kwa hivyo imekuja kwa manabii wanazikwa pale alipofia. Kwa hii kuzika katika nyumba ni hasa kwa manabii. Manabii pale mtu anapofariki anazikwa hapo hapo. Wale makadiani wale, yule Ahmad Mirza sijui jita yule alifariki chooni yule, ilikuwa akidai kuwa ni nabii na yeye. Wale wana itikadi makadiani kuwa unabii unaendelea. Sasa wakasomewa hii hadithi kuwa manabii wanazikwa pale wanapofia, wakaambiwa mbona mmemtoa, alikuwa mzike humo chooni, kwa ni jishimo la mivi mtio, si nabii huyo. Kwa hiyo hii ni sunna ya manabii, wanazikwa pale wanapofia, na Mtume alayhi salatu wasalam ameelezea hilo. Na masahaba alipozozana azikwe wapi Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kushafariki, je, azikwe Baqi au akazikwe wapi? Masahaba baadhi yao kwa wamesahau hii hadithi, wengine wakakumbushwa kuwa anazikwa nabii pale alipofanya nini, alipofia. Kwa Mtume alayhi salatu wassalam akazikwa mule mule katika chumba cha mama Aisha. Kwa wanasema Imam Ibn Hajar katika kuelezea, wa idha humila dafnuhu sallallahu alaihi wasallam, itakapobebewa, maanake itakapotafsiriwa, humila ikachukuliwa kwa kutafsiriwa kuzikwa kwake Mtume alayhi salatu wassalam fi baitihi, katika nyumba yake, ala ikhtisasi, juu ya umaalumu kwa huyu ni nabii ndo akazikwa pale, na wala hakuzikwa katika msikiti. Hasha wakalla, hakuzikwa msikitini, alizikwa katika nyumba yake. Kwa nini kaburi limeingia msikitini? Hilo waulize wale watawala, kwa nini walifanya hivyo? Na maulama walilipinga jambo hilo. Hakuzikwa msikitini, amezikwa katika nyumba yake. Kwa wanasema lam yab'adu, ikiwa hii ni ikhtisas, lam yab'adu, jambo hili basi lam yab'adu nahyu ghairi, halikai mbali kuhusiana na katazo ghairihi, kwa asiye kwa mtume, kwa hili ni katazo, kumbe hii ni ikhtisas kwa ajili ya nabii, basi haikai mbali katazo kwa asiye kwa yeye. Maana yake nini? Maana yake asiye kwa yeye ni katazo, haifai kuzikwa katika nyumba. Imeeleweka? Ay lam yab'ud nahyu, halikai mbali katazo ghairi asiyekuwa mtume, An dhalika, kuhusiana na jambo hilo kuzikwa katika nyumba. Bal huwa muttajahun, bali jambo hilo ndiyo maelekezo kuwa mtu haifai kuzikwa katika nyumba asiyekuwa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hii ni sunnatun khasatan bil anbiya, ni sunna lakini maalumu kwa ajili ya manabii na basi na mitume. Wa akhiran, na mwisho kabisa, anna almaita, kwa hakika maiti, fil baiti, katika nyumba, yuhramu min khairin kathirin. Ukimzika maiti katika nyumba, yuhram maana yake ananyimwa, min khairin kathirin, khairi nyingi sana, min azairina, kutokana na wale wenye kuzuru makaburi, si wanaomba dua wale, ile dhikri si ina salamu ndani yake na dua, anaikosa kwa sababu naye ataingia katika nyumba akaja kulizuru kaburi hilo. Bali kuna makatazo kufanya ziara maalum kwenda kulizuru kaburi fulani. Mtume alayhi salatu wassalam amekataza, si ni hivyo? Amekataza. Naam, tayib, kwa kuendelea kwa Mtume alayhi salatu wassalam jambo hilo akalikataza. Hadithi imekuja, la tushaddu rihal illa ila thalathati masajidi, haifungwe safari kuelekea sehemu yoyote kwa ajili ya kufanya ziara isipokuwa katika nini? Misikiti mitatu. Akataja almasjidul haram, msikiti wa Makka, wa masjidi hadha, na msikiti wangu huu, kwa sababu ilikuwa iko Madina. Anahusia nini? Almasjidun Nabawi. Kadhalika walmasjidul aqsa, na msikiti wa mbali. Ai, maana yake msikiti gani? Msikiti gani? Masjidul Aqsa. Almasjidul Aqsa maana yake Palestine, Albaitul Maqdis au albaitu ambayo ni Albaitul Maqdis ndio hiyo, au kusema al-ardhul muqaddasa. Kwa hiyo haifai kufunga safari uenda kulizuru kaburi tu, ama ile kwenda mahujaji kufika pale hawaendi kuzuru kaburi, hawatoki Maka kwa sababu asli wanakusudia kaburi, la ghairu qasidin ila dhalik, hawakusudii jambo hilo, bali pale kusudio lao ndio kuzuru nini? Msikiti wa Mtume alayhi salatu wasallam. Ama kuliekania sana ndalizuru kaburi la Mtume, ili akatazwa, lakini pale enda kufanya nini? Anaekania enda kuzuru msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, ndio akifika pale ndio inapendekezwa, ukishafika pale ndio fanya nini? Ulizuri kaburi lake ukishafika pale msikiti. Lakini sio umeweka sasa unaenda kulizuru kaburi, la, haifai. Kwa hiyo watanyimwa khairi kutokana na wale azzairin walmarin, na wale wenye kupita fil maqabir, katika makaburi, lisalami wa dua, kwa ajili ya salamu na kutoa dua. Fahadha arrajihu fil mas'alati, au ndio kauli yenye nguvu katika masala haya. Wa hiya annahu, na kuwa hakika ya kuwa jambo hilo, la yajuzu, haifai, dafnu almayit fi dur, kuzikana maiti katika nyumba au majumba, wal mazari, na shambani. Mtu ana shamba yake aenda kumzika mtu baba yake katika chini ya mnazi, la, haifai. Tafuteni maziara maalum kwa ajili ya kuzikana. Inma, hakika si vinginevyo, yudfanu, wanazikwa maiti fil maqabir, katika makaburi. Masala mengine, alqabru fil masajid, kaburi katika msikiti. Dafnu almauta fil masajid, kuzikana au kuwazika wafu waliofariki katika misikiti. Sarraha kathirun min ahli alilmi, wameweka wazi na kuliweka wazi jambo hili wingi katika wanachuoni, annahu au yuhramu, inakuwa ni haramu dafnu almayit, kuzika maiti fil masjid, katika msikiti. Imeleka jambo hili ni haramu, dafnu almayit, kuzika maiti fil masjid, msikitini, alladhi, msikiti ambao yusalla fihi, unasaliwa ndani yake swala, liannahu la tajuzu salatu, kwa sababu hakika ilivyo haifai kuswali fi masjidin, katika msikiti wowote, fihi qabrun, ambao ndani yake kuna kaburi. Na hii misikiti mingi imeenea siku hizi ya Waislamu, utakuta mbele huko kuna kaburi la shekhe wao, na ni sawa sawa ni mamoja, kaburi liko pembeni kulia, kushoto, au mbele ya kibla, au nyuma, au ndani, au limefungiwa chumba. Wengine wanalifungia chumba huko katika mihrab, utakuta huko kuna bonge la kaburi liko, haifai.
Wa huwa qaulun fi almadhahib alarba'a, na hii ni kauli katika madhhabi zote nne, madhhabi zote al-Ahnaf, Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hanabila, wote. Bal nassa fuqaha ash-Shafi'iyya, bali wametaja hasa wanachuoni wa kifiqhi wa kishafi, maulama wa kishafi wametaja hasa, wal Hanabila, na wanachuoni wa kihanabila, Hanbaliya wametaja ala annahu yajibu nabshun, bali kwa hakika jambo hilo au kaburi hilo linawajibika kufukuliwa, kufufuliwa, mfanywa nabsh, kufufuliwa ile maiti. Annahu yajibu nabshu qabrin, linawajibika kulifufua lile kaburi, min dafnin, kutokana na kuzikwa, fi masjidin, katika msikiti ule, au nahwihi, au mfano kama msikiti, mfano kama madrasati, ameziwa madrasa, wa ghairiha, na isiyokuwa vitu kama hivyo, atakiwa afukuliwe pale. Imeleweka. Lakini hapa kuna masail au masala, wanachuoni wanaelezea, litaangaliwa kati ya kaburi na msikiti lipi lilofika mwanzo. Ikiwa msikiti umekuja mwanzo, basi kaburi litafukuliwa. Hasa amezikwa zamani, tutapata nini sisi? Wafukua chochote tutakachokipata tutakichukua, tutakizika sehemu nyingine. Ikiwa ni mifupa, ni mafufu yale nini, atachukuliwa tena kwa sehemu nyingine, itakuwa lile kaburi hafanya nini, haliko tena. Ama ikiwa makaburi yamekuja mwanzo kisha ndio msikiti ukajengwa, msikiti hata kama una mathamani wa mabilioni mengapi, utafanya nini? Utafanywa hadmu, utavunjwa, kwa sababu makaburi yanaheshimiwa. Muislamu anaheshimiwa na kupewa ihtiram akiwa sawa sawa nini, hayyan kana au mayitan, sawa sawa yuko hai au amefariki. Kwa msikiti utavunjwa. Lakini ikiwa kaburi limekuja baada ya msikiti umeshajengwa, kaburi litafukuliwa, atazikwa sehemu nyingine. Na hii imetokezea sehemu nyingi, hasa hasa Mombasa, misikiti mingi kule Kenya ilikuwa ina makaburi. Ikhwa kule, Allah alipe kila la kheri, wakaingia mzigoni, makaburi mingi akafukuliwa, ikawa misikiti alhamdulillah yaswaliwa, isipokuwa baadhi ya misikiti mpaka leo makaburi itakuta yako mbele, kama Masjidi Shibu. Kwenda pale msikiti wa Shibu, kaburi liko bonge la kaburi pale mbele, na misikiti mingineyo, hasa hasa pia katika nchi ya Amu au sehemu ya Amu, Lamu. Lamu waweza kuzunguka wewe mpaka ukachoka ukakosa msikiti ambao huna kaburi mbele, si moja tu, makaburi hivi mbili. Baadhi ya misikiti michache, lakini huko kule msikiti wa Sunna wa ikhwa, Allah ape nguvu, itwa Masjid Abdullah Al-Faris, yani msikiti wa Sheikh Abdullah Saleh Al-Faris. Huo ndio msikiti ambao alhamdulillah, na Allah ailete fathu Lamu. Na iko baadhi ya misikiti sasa watu wa vijana wa Sunna wanaenda kule, lakini asili ilikuwa misikiti yote na makaburi. Kwa hiyo litafukuliwa kaburi hilo. Kisha hapa akasema wayadullu ala tahrimi dafni almayit, na inajulisha juu ya uharamu wa kuzika maiti fil masjid, msikitini. Anna dafna almayit fil masjid, kwa hakika kuzikana maiti msikitini, jambo hilo wasilatun, ndiyo njia ni kijia kichochoro, ila ta'dhimi almayit, kumwadhimisha yule maiti alizikwa msikitini, kwa sababu watu watasema huyu hakuzikwa msikitini isipokuwa ni nani? Ni mtu mtukufu. Na haya ndio kwa wataka kufanya masufi wa Sheikh Nasoro Bachu, Allah mrehemu, waling'ang'ania azikwe msikitini. Kwa nini azikwe msikitini? Alikuwa ni mtu mwema vo, mbona kwa mkimpinga? Na hii ndio alama ya kheri. Mtu akifa, mtu wa kheri, yani yusaddaqu alkadhib, atamsadikisha yule ambaye alikuwa akimkadhibisha, kadhalika walmuwafiq, na yule kwa akimwafikisha, akimwafiki pia watamsadikisha, watasema jamaa alikuwa mtu mzuri sana yule, watu wote watamfuata jeneza yake. Ndio hivyo hivyo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alipofariki Damascus, ad-Dimishq, Sham, Syria ya leo, wakifundisha pale katika Masjid Al-Umawi, mpaka leo msikiti huko, yani wanaambiwa sababu alifariki gerezani, hakuna mtu yoyote katika mji wa Damascus isipokuwa alikwenda katika maziko ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Mpaka wale ambao walikuwa wamebeba ile jeneza ilikuwa hawajui jeneza liko mbele au liko nyuma kwa watu hivi.
Damascus ilikuwa siku hiyo hakuna kazi, watu wote wakwenda kumzika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, mpaka masufi makhurafi ambao walikuwa wakimpiga vita waliomtia gerezani, wote watu walia tu, elimu inaenda kuzikwa, umati wa watu. Na hii ndio inapokuwa. Kwa sasa ukiona mtu anazikwa katika msikiti utasema ni mtu mwema huyu. Aya, watu wanakuja katika kaburi wanakuja kumuomba. Baada ya kumuomba Allah wanaomba kaburi. Wakiambiwa kwa nini mnaomba makaburi? Hatuombi makaburi kwa sisi. Sisi tunataka watu watuombee kwa Allah, wataka nini ile, yani wapate wasait, yani kiunganishi. Kama walivyosema Makuraish, ma na'buduhum illa liyoqarribuna ila Allahi zulfa, hatuabudu hawa aya masanamu mizimu nini, isipokuwa tutakawaje watukurubishe kwa Allah ukuruba. Innal ladhina ittakhadhu min dunihi awliya, ni hao wanaojifanyia vipenzi kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jambo hili linapelekea ila ta'dhimi almayit, kumwadhimisha yule maiti almadfun, aliyezikwa fihi, ndani ya kaburi hilo. Wa rubbama, na huenda tena nyingine, adda dhalika, likapelekea jambo hilo liibadati sahibi dhalika alqabr, kuabudiwa yule ambaye yuko katika kaburi hilo. Washirki billahi ta'ala, na kushirikisha Allah. Wangapi leo wanakwenda msitu wa Ngezi kule, wanakwenda kumshirikisha Allah kidai masharifu. Nani aliwaambia kama masharifu? Sharifu gani huyo alijitia katika ardhi? Sasa hii ni neema au nakma? Yani kama Allah alikuwa amtakia kheri, sasa nimchukua tu akampaisha mbinguni, sio? Mbona sasa ameenda kwenye kaburi kule akamfunga na ardhi? Kwa sasa neema gani watu wanakwenda kule? Na mimi naomba wale wanaojenga barabara ile makaburi watie lami bwana, wale masharifu watie lami bwana wapigwe vifusi ili ile shirki iondoke. Ajabu kweli kweli. Lakini mmoja kashatiwa fusi, sio? Anasikia mmoja kashapigwa fusi, wote walikuwa wapigwa fusi. Sharifu gani? Uongo tu. Maana nani ulikuwepo wewe kwani? Tujalie kweli ni sharifu, hasa ndio muabudu. Nani kakwambia wewe muabudu? Weke nudhur na pale unaweka ng'ombe, unaweka nadhir. Nani kawaambia? Ibada za wapi hizo? Kadhalika waqad jaa fi adadin min alahadith, kwa hakika zimekuja hadithi nyingi ambazo zinakataza annahyu an ittikhadhi almasajid, katazo kuhusiana na kuyafanya misikiti ala alqubur, yani misikiti kujenga katika makaburi. Wala shaka, wala hakuna shaka, anna dafna almayit fi almasjid, kwa hakika kumzika maiti au kuzika maiti katika msikiti, min ittikhadhi alquburi masajid, ni kufanya makaburi kuwa ni misikiti. Na Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa akimwambia Mama Aisha, ilikuwa akizinduka, anayekipata kama kuzimia anazinduka karibu ya kufariki, ilikuwa akimwambia ala tamweni kwa la'natullahi ala alyahudi wan nasara, laana ya Allah iwe juu ya mayahudi na manasara, au ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, wameyafanya makaburi ya manabii wao kuwa ni misikiti, manake wanaabudu. Kwa Mtume alayhi salatu wassalam akawakataza, bali imekuja hadithi wala tusallu ila alqubur, wala msisali kuelekea makaburi. Al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah anasema ila hapa ina maana kuelekea kaburi au kulipa mgongo au likiwa kushoto kulia, popote haifai. Kwa msikiti ukigundua kama msikiti huo una kaburi au una makaburi usiswali, bali swala yako inakuwa haisihi swala, isipokuwa Allahumma itakapokuwa hujui. Lakini ukijua siswali msikiti huo ambao una makaburi. Ama kuhusiana na swala ya maiti, wanachuoni wametofautiana. Wako baadhi yao wanasema inafaa swala ya maiti kuiswali katika msikiti huo ambao una makaburi, wengine wanakataza mpaka swala ya maiti. Lakini ala kulli hali ikiswaliwa kama swala maiti haina shida. Baadhi ya wanachuoni wanasema sawa, hakuna tatizo. Kwa sababu gani? Wanasema kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam, ile hadithi ya kuna kumswalia yule alikuwa akifagia msikitini, ilikuwa alimswalia katika makaburi. Baadhi ya wanachuoni wanapinga moja kwa moja, wasema haifai jambo hilo kuswali msikiti ambao una makaburi, swala yoyote, swala ya maiti au swala ya kawaida. Allahu aalam. Kwa ufupi sana, tutakuja kuona inshallah katika juma linalokuja inshallah mambo mengine. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.